Jana tuliweza kuleta story ambayo ilikuwa inamuhusu Harmonize kwamba design kama kwa sasa hivi kila kitu ambacho anakifanya anakuwa anamuiga Diamond Platnumz, au sio?
Yes.
Na tuliweza kuongelea sana hiyo story ambapo tuliona mambo mengi sana kwamba Harmonize kwa sasa hivi anaenda kupiga naye show kwao, ambapo anaenda kupiga show kule Tandahimba baada ya kumuona Diamond Platnumz ameelekea Kigoma. Na tuliweza kuongea mambo mengi sana, kama wewe ulifuatilia hiyo story basi utakuwa unaijua. Sasa leo kitu kingine tena kimeweza kuibuka kutoka kwa Harmonize.
Naam, katika ukurasa wake wa Instagram Harmonize Z leo tena ameposti kitu ambacho kimewaacha midomo wazi mashabiki wengi na kuendelea kuamini kabisa kwamba kila anachokifanya sasa hivi Harmonize anafanya kumwiga Diamond Platnumz.
Naam. Naam.
Yes, sasa katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo imeonyesha route atakayoipiga siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019, ambao ndio siku ya show yake anayotegemea kwenda kuifanya pale katika viwanja vya Tandahimba.
Naam. Kweli kweli kweli.
Ameposti picha then akaandika akasema, nilitamani sana nifike Tandahimba mapema.
Ndio.
Najua kuna mengi ya kufanya, lakini pia maandalizi kuelekea hii siku ya kihistoria tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019, ila kutokana na majukumu kadhaa nitachelewa, maana balaa linaanzia Mombasa, kwa maana ya kwamba tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2019, so nitatua Dar es Salaam tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2019 asubuhi na mapema.
Naam.
Then tutachukua chombo kuelekea pale mjini Tandahimba. Ila sasa siwezi kufika Tandahimba bila kupita Mtwara mjini kuwapa shukrani na kuwatakia heri ya mwaka mpya.
Naam.
So nitatua Nangwanda Sijaona. Nangwanda Sijaona utakumbuka ni uwanja wa mpira uliopo pale Songea.
Naam.
Saa 5 kamili asubuhi tutapeana mkono wa mwaka mpya pale, then chombo inaruka mpaka Masasi, panaitwa Maswa Town.
Naam.
Saa 12 na no, saa 6:30 mchana chombo itatua pale uwanja wa Fisi. Nitafika kuwashukuru na kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Alafu chombo ikichomoka pale itatua Newala pale Sabasaba Stadium. Tukutane hapo wanangu wa Newala saa 7 kamili mchana kweupe. Then chombo itapaa mpaka Mahuta pale Chikongola Stadium. Then kutoka hapo sasa ndio tunatua mji mkuu, yani namaanisha pale Tandahimba Majaliwa Stadium. Naam, hii ndio post.
Sasa aisee, tumeweza kuona hapo posti na huu ujumbe ni mrefu sana, au sio?
Yes, of course, ujumbe ni mrefu sana ambao ameposti kueleza kwamba sasa yeye anataka kukifanya, maana yake anafanya kulipiza kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz.
Na hapo hivi inaonekana kabisa kwamba design kama kuna mitaa mbalimbali ambazo atakuwa anapitia, au sio?
Ikumbuke
Na tumeweza kuona mitaa tofauti tofauti, majina ni magumu kweli kweli.
Yes, ameamua kuzungukia mitaa yote inayozunguka mji wa Tandahimba.
Kweli.
Ikumbuke kwamba mji wa Tandahimba umepakana na mji wa Songea na mitaa yake inayozunguka.
Kweli.
Kwa hiyo ameamua kufanya hivyo ili kujijengea mazingira zaidi ya kuwafikia mashabiki zake, kwa sababu baadhi ya watu wanasema kwamba sio rahisi kwamba mashabiki zake wote wataweza kuhudhuria katika show yake.
Kweli.
Kwa hiyo akaona kwamba ili aweze kuwafikia mashabiki wote, hata wale ambao hawataweza kuhudhuria kwenye show yake, basi afanye kuwatembelea kwa helicopter ili walao wape mkono wa heri ya Christmas na mwaka mpya.
Kweli. Kweli.
Naam, nilijaribu kupitia baadhi ya comments ambazo zimeandikwa kutokana na posti hiyo.
Kweli.
Watu wengi sana wameonekana kumsupport huku wengine wakionekana kumkandia kwamba jamaa kile anachokifanya anamwiga Diamond Platnumz, kwa sababu ikumbukwe tarehe 29 wakati yeye akisafiri kutoka Mombasa kuja Dar es Salaam ili kuchukua helicopter na kuelekea Tandahimba, wakati huo Diamond Platnumz atakuwa njiani na train pamoja na jopo la wasanii wengine wote kuelekea mjini Kigoma kwa ajili ya show.
Naam. Kweli.
Kwa hiyo baada ya kumla njiani atapitia maeneo mengi sana kwa ajili ya kuwapa mkono wananchi waliokuwa wanamsupport kwa kipindi cha miaka 10. Kwa hiyo na yeye ameamua kufanya hivyo ili kuweza kuwafikia wananchi, ikionekana kwamba kile anachokifanya anamuiga.
Naam.
Hasa kwenye comment watu wengi ambao wapo waliokuwa wanamsupport, pia wapo ambao wameonekana kutokumsupport.
Kweli.
Miongoni mwa wanaomsupport kuna mmoja hapa anasema ameimba, yani ameandika kuimba ule wimbo kwamba wasiokupenda kazi wanayo. Oh, yeah, akani kwamba hupigi genga pesa unayo. Oh, hapa kamalizia best up, best up bro, tuko pamoja.
Naam.
Then Wengine wamekuja kuonekana kwamba wako negative na yeye baada ya kusema kwamba mmoja hapa anasema kwamba unapenda kuiga, yani Diamond akifanya kitu na wewe unataka ufanye, ushaanza kufeli. Unaona eh? Then kuna watu wengine wameenda wakasema kwamba wanamsifu, akasema kwamba unajua nimekusoma vizuri, big up kwa kufikiria kuzunguka hayo maeneo before ya show, sababu unajua sio kila mtu anaweza kuweza kuja kwenye show, lakini kufanya hivyo watakuja tu hata kama hawatakufikiria kuja. Big up sana, unaona eh? Then
Kwa hiyo design kama huyu hapo anamkubali, au sio?
yes, huyu anaonekana kumkubali zaidi.
Naam.
Lakini pia huku mwingine anataka kumkubali, anasema kwa kweli kushakuwa na waimbaji, lakini bro, wewe ni mwanamuziki. Mungu akuzidishia ndoto zako mpaka mahali unapotaka bro. Yote heri, show zako zote ni fire. Huyu ni shabiki kutoka Kenya, ameandika ni Pass 254.
Naam.
Then kuna watu wengi sana wameendelea, lakini kuna mmoja hapa ameonekana kuguswa sana na posti hii, akaenda akaandika ujumbe mrefu kidogo, akasema washabiki Kalimati watakusifu na kukuona shujaa, kumbe ni upumbavu mtupu.
Akaandika ujumbe mrefu kweli kweli.
Akamtaja akasema, Harmonize TZ, unatumia nguvu kubwa kutafuta kiki za kitoto kuliko kuweka kwenye kazi.
Da.
Hiyo ratiba hapo juu ni upotevu mtupu wa gharama na muda, lakini hii yote ni kwa sababu ya kupenda na kutaka mashindano na waliokuzidi.
Aya.
Hakika hii moja kucheka, ha. Anakwambia come 2020 hakika utapotea. Hizi kiki wana wakishazizoea tu, imekula kwako bro.
Da, design kama huyu anaonekana kabisa ni timu Wasafi, au sio?
Yes, anaonekana kama anasupport sana Wasafi na anamwambia kabisa kwamba anachokifanya kina mwisho na mwisho wake utakapofika ndo hivyo wataanza kupotea kabisa, na hata kaa waone tena hao wanaopenda kumsupport kwa kipindi hiki, kwa sababu inaonyesha kwamba anafanya vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wake.
Unajua Harmonize bwana ameweza kushusha pia ujumbe kwenye Insta story, kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba design kama kule ataenda kushughulikia pia ile hospitali. Kuna hospitali kule ambazo zinahitaji vifaa, zinahitaji pia madawa, mashuka. Amesema zile kero zote, design kama ile pesa yote ambayo ataipata kwenye ile show basi ataenda kutatua hizo kero, au sio?
Yes, watu wengi sana, sababu wengi walikuja kucomment kusema kwamba kwa kuwa ameamua kufanya kila anachokifanya Diamond Platnumz.
Naam.
Diamond Platnumz alitangaza kwamba show ya Mbeya Mbami huwa kinoma noma jana kwamba itakuwa free. Kwa hiyo akasema kwa nini na yeye pia kwa sababu arudi nyumbani hiyo show Tandahimba sifanye bure. Then akasema ameamua kwa kiingilio cha shilingi 10,000 regular, then shilingi 50,000 VIP ili kusudi pesa itakayopatikana pale ikatatue matatizo ya wanatandahimba.
Kwa maana yake yeye amejitoa kabisa kwamba mimi sipati pesa yote, ni sasa tunakupiga show bure.
Yes, kwa maana ya kwamba kama ni pesa ishasema siku zote nyimbo zake kama pesa anayo. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi sasa, kwa sababu anaenda kurudi shukurani kwa jamii aliyotoka, yeye anafanya kama kusaidia.
Naam.
Ndani nitakumbuka kwamba nini mwendelezo wa visa na matukio anayoyafanya ili kujiweka karibu zaidi na wananchi wa Tandahimba. Hii ni baada ya Mheshimiwa Rais kumwita kwamba na kutamani jamaa awe mbunge wa Tandahimba.
Kweli. Naam.
Kwa hiyo matukio mengi anayofanya sasa hivi watu wengi wanahusisha kwamba anaamua kufanya yote haya ili kujijengea ukaribu zaidi na wananchi wa Tandahimba ili pengine waweze kumsupport na kumpigia kura mwaka 2020 ikitokea kama atachukua maamuzi ya kugombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Kweli. Na kwa huu moto ambao mimi nauona, ni kweli anaweza kaibuka, unajua, na ujumbe na ubunge.
Yeah, of course inawezekana maana inavyoonekana mpaka dakika hii support ni kubwa sana kutoka watu wa kusini, na ukiona watu wengi sana wanatamani jamaa aweze kufika kule ili aendelee kuwa pamoja na wao.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo anajizidi kutengeneza matukio ambayo yanamweka karibu sana na wananchi wa kusini.
Nakubali.
Na japokuwa upande wa pili watu wanasema kwamba jamaa ameishiwa, maana idea zote anazokuja nazo tayari ni idea za mnyama Diamond Platnumz.
Unajua tunaweza tukasema kwamba Harmonize ni vigumu sana kuacha kufata zile nyendo za Diamond Platnumz kwa sababu unajua Harmonize toka awali kabisa, yani toka anaanza muziki, toka anaimba ule wimbo wake wa Aiyola, watu walishindwa kutofautisha kati ya Harmonize na Diamond. Watu wengi walikuwa wanasema hata ule wimbo ni wa Diamond, au sio?
Naam.
Wakasema kwamba mbona humu ndani ya wimbo tunasikia kama Diamond yumo, lakini Diamond hakuwemo. Kwa hiyo maisha yake, lifestyle yake, tunaweza tukasema pia nyimbo zake zote amefuata flow ya Diamond. Kwa hiyo hata maisha yake pia ameamua kuishi kama Diamond. Kwa hiyo watu tusishangae kwamba kila kitu ambacho anakifanya kwa sasa hivi anamuiga Diamond, kwa sababu Diamond Platnumz toka awali kabisa alionyesha kwamba yeye Harmonize Diamond kwake ni role model, au sio?
Ya, pengine ndio maana anaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo pengine tukuachie wewe sasa msikilizaji utoe maoni yako hapo chini, dropisha comment yako utuambie ni kitu gani unaweza kufikiria kwamba Harmonize au unaweza ukamshauri nini afanye au unaweza ukamshauri kipi asifanye.
Kweli. Kweli.
Naam.
Na kama wewe ni mgeni katika channel yetu pendwa kabisa, basi usisahau kusubscribe na kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijali.